Pilipili Events Easter Season 2016 presents Kanda ya Ziwa.
Mimi binafsi nilikuwa napenda kukaa backbenchers. Because of mathematics. Hesabu. Unajua hesabu zilikuwa hazina shida, lakini shida ilikuwa inaanzia ikifika hesabu za table. Table ya kwanza haina shida, table ya pili haina shida, table ya saba jamani. Unajua ilikuwa siku ya table ya saba, mwalimu na mwalimu anataka akiingia tu mnaanza 7 mara 1 7, 7 mara 2. Mimi nilikuwa naongezea base. 7 mara 1 7. Najua nimeenda sasa, unajua unaendelea vile huku unachonga kisongeo nini. Kumbe mwalimu kawaambia wenzangu wanyamaze, mimi sijasikia. Wewe ndio mna tena wewe naomba simama. Sasa wewe unasimama. Na unajua kwa kweli uelewi 7 mara 2 itapoishia, lakini unamwachia Bwana. Unamsanya ujasiri. Na kwanza 7 mara 1 7. Uelewi unapoendelea. Lakini nasema miujiza inawezekana. 7 mara 2 nasikia kizunguzungu. 7 mara 2 kizunguzungu, naangalia mwalimu. Mwalimu 7 mara hivi. Hivi serious? Mbona lakini nataka kumchokoza Mheshimiwa Mabula? Mheshimiwa Mabula ngoja nije, kwa sababu wewe kukusumbua hadi uje hadi huku. Ngoja nije tu nitunze hapo kwa sababu huyu kama raia yeye ni nani hata alete 5,000 na mheshimiwa ashindwe kutoa 50,000. Hallelujah! Am I preaching to somebody here? Yaani wewe unaleta 5,000, Mheshimiwa Mabula anashindwa nini kutoa 50,000? Nami nitaelekea kwake sasa. Oh, glory, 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 glory. Sasa ya kwanza hiyo, ya pili, rais wa Nyamagana, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa mliokaa meza kuu inabidi muunge mkono. Mheshimiwa, nafikiri hamna namna. Kwa sababu hata wengi mngekaa vitu vya kule, lakini madhari mko hapa na hii ni fungu la 10. Na unaambiwa kwa sisi tunaotokea Dodoma, haleluya. Tunao asante sana. Oh, haleluya. Oh, Bwana ni Bwana. Oh, haleluya. Asante sana. Asante sana. Bila niangalia vizuri. Hii faranga. Studio ngoja kwanza. Si ngoja tudili na sadaka studio. Hii ni faranga nimepewa hapa Benki Kuu ya Rwanda. Hii ni hela ya kigeni ama money of the guest. Money ya kigeni. Je, kuna mwingine anaguswa maeneo haya? Lakini kwa nini mheshimiwa unafanya hivyo wakati redio kubwa hapa mjini ya Jembe FM ambaye Dr. Jembe yuko wanamleta Nio MC Chikaka naye. Sawa. Sasa hebu dokta unga mkono jahazi hili, maana Bwana anasema neno. Nio anashuka hapa. Dokta anatafuta, anatoa dola. Oh, ninamuona. Ninaiona Jembe FM ikimleta Beyonce. Ninaiona Jembe FM ikimleta Jay-Z. Ninaiona Jembe FM ikiwa redio bora kuliko na Dar es Salaam. Oh, haleluya. Hebu ongeza dola moja nitabirie maisha yako sasa. Nataka sasa niongelee Jembe ni Jembe. Sasa hebu ongeza hela kidogo niongelee Skylight Band. Nataka niongelee Skylight. Oh, iko nyingine hapa. Joha anatoa. Hapa studio moja ninakutabiria kupata mchumba. Ninaomba walioko single sasa ni wakati wa kutoa. Asante sana. Ninakutabiria kupata renji. Wewe ni bibi Frank, utamshinda K-Flip wewe. Sasa ongeza 10,000 ili niongee na maisha yako. Asante. K-Flip sasa anamaliza. Sasa huyu ndo Nio anaongea naye kwa simu huyu. Mpaka Nio anamwomba amtumie vocha. Yaani K-Flip ni Jembe FM. Je, kuna mwingine anaguswa? Jamani, mimi ni Mgongo, kwa hiyo tuna uhusiano na kuomba hela. Kwa hiyo hii huwezi kuzuia kwa sababu inashuka kwenye damu. Oh, haleluya. Nati Brand unaenda kuwa PM. Oh, jamani nasema na maisha ya mtu hapa. Jamani wa huku ndo hali vipi? Maana au umejipanga kimitaa. Wa Mabatini mmekaa wapi hapa? Maana hebu dada hapa maana nitaka kushangaa sasa je. Asante sana. That's very nice.
Mzee niende ama? Sababu mzee kama umelipiwa useme, unaona? Waliolipa wenyewe utawaona. Dada unayekunywa na kikombe. Umebaki nauli tu hapa, maana ule wazo. Ulipa jana. Sasa maana unajua kitenge chako cha kijani kijani hicho. Hebu toa kidogo. Ulipa jana? Ah, sawa. Ah, jamani, wote tulikuwa wote uzunguni. Haya, toa 10,000 niongee na maisha yako. Huwezi kufikisha miaka 27 huna hata mchumba. Na hiyo ninasema inawezekana kabisa ikaondoka. Maana unajua hakuna maombi yanaombwa kwa nguvu kama msichana aliye na miaka 28 na hakuna mchumba. Unajua huo ndio muda unaachilia maisha yako. Msichana miaka 28 mchumba hamna. Unajua akiwa na miaka 15, ninakutabiria kuongoza. Sasa huyu mtoto ndio alikuwa anaongea Kiingereza na mama yake yuko hapa. Ah, haleluya. Oh, ni Bwana. Unajua hivi vitu kama mchezo ila ndio tunakusanya. Sasa unajua muda unaenda lakini hela ni kama shetani. Anyway, unajua msichana akiwa na miaka 28 na yuko kwenye maombi. Unajua kabla ya hapo ile miaka 15 you know unaenda kwa Bwana, unachagua aina ya mwanaume. Lord God Almighty. Six pack. Oh my God. Unachagua manager. Unachagua ninaomba mbunge Bwana. Fika miaka 28. Maombi yanapogeuka, Bwana, mimi ni nani hata nikupangie? Wewe ndiye ujuae Bwana. Lete yoyote anayevaa suruali Bwana. Nilete yoyote Bwana. Bwana, keki nitatengeneza mwenyewe. Sasa miaka ikifika 35, hapo akienda mbele za Bwana hataki maneno mengi. Hakuna hata cha shukrani. Baba, mwanaume, mwanaume, mwanaume. Mleta hata mfupi kama joti sitojali. But seriously, leo nimefurahi sana Mwanza. Sijui kama nilishamaliza saa nzima, lakini niliahidi nilipokuwa Jembe FM kwamba nitachekesha kwa saa nzima. Niendelee au nisubiri?
Eh bana, kama tumeenjoy, tupige makofi mengi tafadhali.